Yaani mtu anapigana analia, kwa nini alikuwa kafiri? Kwa nini kishawaua Waislamu wengi? Kwa nini kafanya ufisadi dhidi ya Uislamu kina Khalid ibn al-Walid? Kwa nini? Anajiuliza kwa nini mpaka mtu anakata roho yuko, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Sehemu zote zenye matukio aliyoyafanya kwenye ukafiri, akifika mtu analia. Mwenyezi Mungu anawaambia Waislamu, yastabdil qauman ghayrakum, kifanyiza uzito basi Mwenyezi Mungu atakachokifanya atabadilisha watu wasiokuwa nyinyi tu, watawaleta. Wakaja kina Ikrima, kina Abu Sufyan, mabwana wakubwa hao, mpaka anakwenda akhera jicho moja akapofua kwa mshale, kapigwa mshale. Mzee kawa mtu mzima anaotetea Uislamu. Watu wanatafuta nani kwenye vita hivi mtu mzima aanze kutoa nasaha na busara. Watu wanatizama tizama, wanamkuta mzee mtu mzima Abu Sufyan. Baina ya mwaka mmoja na kufa Mtume ndo anaslimu, kisha mpiga vita Mtume zaidi ya miaka 20 anaokumbatia Uislamu. Baina ya mwaka anaslimu yeye ndo anakuja kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, analipiza zaidi ya vile alivyokuwa akiwafanyia ufisadi Waislamu. Kila mmoja anakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu ana alama yake, huyu kiguru, huyu mkono hivi, huyu mguu hivi, huyu ana alama hivi, huyu yuko hivi, kwa ajili ya Uislamu. Wewe tazama hiyo aya ilivyokuja tu. Iwapo kama hamkuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, yuadhibukum adhaban alima, Mwenyezi Mungu atakuadhibuni adhabu kali. Na sio hivyo tu, wayastabdil qauman ghayrakum, atabadilisha watu wasiokuwa nyinyi. Tena wala tadhuruhu shay'an, hamtomdhuru kitu chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu yeye ni muweza. Tunaisoma kila siku aya hii, kila siku tunasoma, kila siku tunaisoma aya hii. Ila tansuruhu, na kama hamjamnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanaambiwa basi sikilizeni nikwambieni, faqad nasarahu Allahu, Mwenyezi Mungu ameshamnusuru zamani, kamnusuru zamani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale walipomtoa waliokufuru. Amemtoa Mtume, kazaliwa Maka, kazaliwa Maka, lakini kenda kufia Madina. Kaishi Maka, alipofika umri na kukabidhiwa utume sallallahu alaihi wasallam na kutangaza utume kwenye umri wa miaka 40, kakiona cha mtema kuni, kakiona cha mtema kuni, mpaka watu wakaazimia, wakapanga, wakajipanga vizuri hasa kuitoa roho yake, kwamba hawa walikuwa na uhakika wakimkamata na wamekwisha kumtoa roho. Kina Abu Jahali hao na wenzi wao washasema leo tunahakikisha tunamtia mkononi Muhammad, tunamtia mkononi. Na kweli wakajipanga kweli, na akatoa shauri nzuri sana siku ya Alhamisi ile. Nakumbuka shehe kuzungumza hapa, siku ngumu sana hiyo. Wakasema lakini mnajua huyu Muhammad huyu, walipokuwa wamekuwa katika Daru Nadwa, jumba lao lile la kupanga ufisadi la makutano, wakasema bana, huyu Muhammad huyu, masuala ya kumpiga mtu mmoja huyu, kabila lake la Kikureshi linaweza likaja likaleta matatizo, likapambana na kabila litakalomuua Muhammad. Sasa cha kufanya hapa, rai ikatolewa, kaambia hapana, kila kabila limtoe mtu mmoja, alafu lende likampige Muhammad pigo moja kwa watu wote, pigo moja, kwa sababu kabila lake Muhammad halitaweza kupigana na makabila yote yaliokuwa hapa Maka. Na raia walivyoitoa, Ibilisi maluni alikuja katika ardhi ya Maka walipokuwa wanapanga lile bunge lao, washasema siku fulani na mkutano wangu. Akaingia Ibilisi maluni kwa umbile la mtu mzima, shekhe mtu mzima akaingia Daru Nadwa, kaingia ndani pale, anazuiliwa nje, asema mnazuilia nini? Mimi ni shekhe kutoka Najdi huko, nimesikia habari kwamba mmeazimia rasmi kutaka kumtokomeza Muhammad. Sasa nimekuja rasmi kutoa mawazo ya kwamba vipi tufanye tuweze kumtokomeza Muhammad. Akasema hey, wewe unatufaa. Akapewa ruhusa, akaingia mtu mzima kabisa, kizee akaingia. Na wale kuingia kina Abu Jahil wakapiga kura, wakasema huyu ndo atakayekuwa mzee anamwaga fikra za mwisho, atakayekuwa anatia saini kwamba hii rai ipite au isipite. Akachaguliwa Ibilisi, antikisa mguu tu. Fa mchezo na Ibilisi ni Ukija shehe na yankuwa shehe. Ukijifanya unapenda mpira sana na yacheza mpira dada anapiga kwa meno. Ukijifanya hivi, yani ulivyo ulivyo ndivyo alivyo. Kaingia kwenye Daru Nadwa, akapewa cheo Ibilisi, kakaa kwenye kiti, ndio alikuwa mkubwa kabisa kabisa. Zinatolewa rai, kila rai inatolewa Ibilisi asema hiyo sio rai hiyo, afu anaifafanua yeye. Anasema nyinyi mkifanya kama hivi itakuwa hivi, itakuwa hivi, hiyo sio rai. Kumbe alikuwa anaisubiri rai ya maluni anaitwa Abu Jahal. Abu Jahal kakaa tu hivi anatizama ukumbi, watu wanawaza vipi wa kumdhuru mtume, kila mmoja akija asema hivi asema hivi. Abu Jahal akanyanyuka tu, sasa sikizeni bwana, naona mnapoteza muda tu hapa. Hapa cha msingi Muhammad ni kuuawa tu. Alinyanyuka tu Ibilisi, hii ndo rai bwana, hii hasa ndo rai. Abu Jahal hapa cha msingi Muhammad ni kuuawa tu. Na vipi atauawa Muhammad? Vya kuuawa atauawa hivi, lisije kabila moja likaenda likampiga Muhammad. Hawa Makureshi hawa watarudi nyuma, atalipiga hilo kabila hilo. Cha msingi hapa makabila yote, kila kabila litoe mtu mmoja liende likampige Muhammad. Mtu mmoja anajikushanya anaenda kumpiga pigo moja, akimpiga pigo moja, hili kabila la Muhammad halitaweza kupigana kabisa na makabila yote haya. Ibilisi alisema hii ndo rai, hii ndo rai sasa. Akatia rai pale. Watu wakazimia, akatoka watu. Akazimia, sasa tunampiga vipi? Tunampiga, tunamsubiri usiku, tunamsubiri usiku. Tunakwenda na nyumba yake tunavamia. Mtume wa Mwenyezi Mungu anahifadhiwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu, kajulishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaenda akachukua usuba kwa Abu Bakar Siddiq. Akaambia Abu Bakar Siddiq, hali iliyokuwa kuna kadha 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 kadha, na haji na hama Maka. Makureishi ndani ya nafsi zao washadhamiria kuniua, Allah kishanjuvya. Akaenda kwa Ali ibn Abi Talib akamkhabarisha Ali, akaambia utalala kwenye kitanda changu, mimi naondoka. Insha Allah kesho asubuhi tukipambauka asubuhi, mtu fulani na amana yake, mtu fulani na amana yake, mtu fulani na amana yake, mtu fulani na amana yake. Abu Jahali na dinari kadha zipo nimemkamatia, mtu fulani na dinari kadha. Yani pesa zao wanampa mtume awazikamate, wanamuita Swadikul Amin. Ndo kafiri alivyo. Kafiri utamwona yuko pamoja na wewe, mnapanga mipango, lakini yeye anaumia na Uislamu wako. Ali anaambia insha Allah Mwenyezi Mungu akituwafikisha kesho panapo haina majaliwa utarejesha amana hii. Akajenga yakini, akaenda kalala kwenye kitanda cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akajifunika guo la mtume sallallahu alaihi wasallam. Makureishi wakaja wakamzingira mtume katika ile nyumba, mtume akatoka, walipigwa na usingizi, akatoka akawasomea, akachukua mchanga akawasomea ile waja'alna min baini aydihim sadan wa min khalfihim sadan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Akatoka hivi hajamuona, wamepigwa na usingizi, akawekea na mchanga. Saitani nachomoza jua asubuhi hivi, wanachungulia wahesabu yao yote wanaojua kama Muhammad yumo ndani, kumbe alikuwa kalala katika kitanda alikuwa ni Ali ibn Abi Talib. Mtume huyo ameshatoka. Hapo ikaja ikatangazwa, kwanza alikamatwa huyo Ali, alichezea kichapo, alipigwa vibao vizuri na Abu Jahal, akafungwa huyo Ali, alafu akaja akaachiwa. Abu Jahal akatangaza sasa atakayempata Muhammad sasa na mpa ngamia 100 safi, haizan bora safi kabisa, ngamia moja, akimleta hai au amekufa. Watu wakaanza kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakaanza kumtafuta huyu nabii wetu, ukimtaja wewe unamsalia sallallahu alaihi sallallahu alaihi. Anatafutwa kutolewa roho yake kwa ajili ya hii dini ya Uislamu. Wewe unaoivutia sigara, unaoilia tumbaku, hii dini ya Uislamu haina uchungu uliokuwa huifanyii uchungu. Wanamtafuta watu, na aya unazisoma na zimo ndani ya Qur'ani, hizi hapa hazijafutwa, zimo hizi hapa. Akaenda akajificha katika pango la Jabal Thawr, ndo Qur'ani inavyorekodi pango la Jabal Thawr. Akaenda akajificha yeye na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, watu wawili tu, watatu yao walikuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akatafutwa, yani njia alizofanya Abu Jahal na watu wake, wakamtafuta, akatafutwa mtaalamu wa kufata nyayo Na kweli mtaalamu kasoma nyayo za Abubakar, kasoma nyayo za Mtume mpaka akafika kwenye pango. Mtaalamu kamaliza kazi, anasema huna hapa ndipo alipo Muhammad, na humu ndani ya pango ndimo alimo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema vipi? Nyinyi kama hamkumnusuru huyu Muhammad, hamkumnusuru huyu Muhammad, faqad nasarahu Allahu, Mwenyezi Mungu ameshamnusuru. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari. Ndio aya idh huma fil ghari, pale walipokuwa wawili ndani ya pango, Allah amenusuru. Wako humu ndani ya pango mle, wakaja mpaka pale. Abu Jahal pale akasema, siku zote walikuwa wanatuambia kweli, tunakuamini, unatuonesha alama kweli, tukifata kitu tunakikuta. Leo umesema uongo. Muhammad aingie humu. Bwana, usifanye mchezo na Mwenyezi Mungu bwana, Mungu mkubwa. Yaani wenyewe wanapinga Muhammad aingie humu. Siku zote ulikuwa unatuambia kweli, tukifuata au ukituonesha hivi na kwenda tunafanikiwa. Leo bwana umetudanganya, unatuambia sio kweli, leo Muhammad hawezi kuingia humu. Kumbe yumo ndani mle Nabii Muhammad na Abu Bakar Siddiq kwenye pango la Jabali Thawr. Tena kama pale walipopanda wao, kama laiti wengeondoshele miguu yao waseme hivi wachungulie, wangaliwaona. Lakini aliwaziba Mwenyezi Mungu wote wote waliofika pale katika kumdhuru Mtume. Hakumuona Mtume, lakini Mtume na Abubakari wao ndo walikuwa wanawatizama hivyo unawaona. Aya kwenye sura Tauba aya 39 ukisoma mkasa wake ndo huo. Anatoa habari Mwenyezi Mungu, anawaambia Waislamu waliofanyiza uzito mwaka wa 9 kupigana na Warumu. Warumu ni wababe kama Wamarekani hivyo unavyoona wakati huo, kama Wamarekani unavyoona sasa hivi ndio ilivyokuwa Warumu mwaka wa 9 huo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari. Thaniya ithnaini, mmoja na mwenziwe ni wa pili yake. Faqad nasarahu Allahu, hakika Mwenyezi Mungu ameshamnusuru. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale walipomtoa waliokufuru, walipomtoa. Thaniya ithnaini idh huma fil ghari, mmoja na mwenziwe wa pili wake ambaye alikuwa amefuatana naye Abu Bakar Siddiq. Idh huma fil ghari, walipokuwa ndani ya pango, ghari pango, Jabal Thawr, kwa nusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idh yaqulu li sahibihi, pale aliposema akimwambia rafiki yake Mtume, anamwambia Abubakar alikuwa analia, machozi yanamtoka Abubakar Siddiq analia, maana anawaona wale pale wapo juu, anaona hapa Muhammad anafariki tu, sio kujinini, Muhammad hapa anafariki tu, Mtume hapa anafariki. Hawa jamaa namna walivyo pale, wakituona hapa hawa jamaa wanatumaliza tu. Analia Abubakar Siddiq. Mtume akamwambia maneno haya, Mwenyezi Mungu akachukua ndani ya Qur'an, la tahzan Abubakar, wewe usihuzunike, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha maana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, usihuzunike, usihuzunike, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Anaambia Abubakar Siddiq wakati analia, machozi yanamtoka, Makureishi wako juu, wanataka kumdhuru mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kazi waliofanya wao jihadul kufar. We sasa hivi si unayo mali, tunahitaji mali yako yo. Walimu wa vyuo wanaacha mavyuo shamba huko na mitaa mingine. We ni tajiri, hebu tumia mali yako. Kusanya walimu wa vyuo 150, kusanya walimu wa vyuo 200, eka mwenzao milioni zako 500. We tajiri, unasifika Tanzania, unasifika Zanzibar, unasifika Afrika Mashariki, unasifika duniani. We tajiri. Vyuo vinapokotika, kwanza kuna vita vya vyuo katika Wizara ya Elimu mbali. Hiyo Wizara ya Elimu tu mbali inachangia katika kuporomoka maadili ya Waislamu na Uislamu mbali. Na malengo yao na nia yao nafikiria kutaka kufuta kabisa mazingira ya watoto kusoma Qur'ani vyuoni. Na sijui ni nani mwenye kupanga utaratibu huu. Sasa hivi tunastahamili, lakini tutafika pahala hatutostahamili Waislamu. Kwa sababu watoto hawaendi vyuoni, hawasomi Qur'ani tena. Darasa la 4 kambi, darasa la 7 kambi.
Wakati sisi tumesoma na walimu wanamaliza silabasi zao darasani, kama tusaidiwa tunasaidiwa kwa njia nyingine, lakini kulikuwa hakuna uzushi huu ambao watoto wanakimbia saizi mavyuoni. Hamna mavyuoni watoto, kwa sababu makambi ya darasa la 4, makambi ya darasa la 7, makambi ya form 2 hakadha. Yani ule Uislamu tuna ubanja wenyewe. Wizara ya Elimu inachangia, tunawanyoshea kidole kila siku, lakini itafika wakati hatutostahamili, kwa sababu inafika wakati kuna mtu anaona kitu, kuna watu wengine hakioni. Aliona Sheikh Kurwa hapa madhara ya utalii wakati wa utawala wa Salmini, aliona Sheikh Kurwa, watu wakafikiria mwendawazimu maskini yule Sheikh. Sasa hivi yuko mikoani huko, mfalme mikoani, mfalme alikohamishwa, mfalme hataki kurejea huko, mfalme aliko huko sasa hivi, utukufu alioupata alikotupwa huko katika utawala huu uliokuwa nimeuzungumza. Alikuwa akizungumza mambo ya kheri tu, anasema jamani, utalii huu tuutizame vizuri na tabia zetu sio Waislamu Zanzibar, tumurikeni vizuri, tuwekeni utaratibu. Haukatazwi katika dini, nani kweli haukatazwi katika dini, lakini tutizameni vizuri, una madhara ndani yake, tuwekeni mipaka na utaratibu. Tizama sasa hivi athari yake, tizama sasa hivi athari yake. Tukamwona mwendawazimu ule na watu wakamshughulikia maskini, lakini wako wapi waliomshughulikia sasa hivi? Yeye yupo anadunda, anachezea kompyuta, anafanya kila kitu. Wako wapi waliomshughulikia sasa hivi? Hivi ndivyo ilivyo dini. Hasa na hii masala ya chuo, masala ya Qur'ani haya sasa hivi yanavyochezewa. Angalia yanavyochezewa. Yanapikwa huko, sisi tunacheza tu, hatujui wapi yanapikwa, yanapikwa huko, watu wanahama, watoto wanahama katika vyuo vya Qur'ani. Sasa hivi hamna. Wewe tembea kuanzia kesho, tembea katika vyuo vya Qur'ani, kawatizame watoto wenye rika za kuanzia miaka 12 tu, katizame, tabu kumpata. Si Jumamosi na Jumapili mwalimu wa chuo alikuwa anaitegemea hiyo, basi pia Jumamosi na Jumapili hawapatikani hao watoto. Kusoma huko kusoma gani bwana? Na nani huyo aliotoa mawazo ya kwamba sisi tukifanya hivi ndo watoto wetu Zanzibar watapasi sana? Nani? Ndo watafeli sana sasa, kwa sababu wanamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaacha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaacha nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tutarajie tupate viongozi waendawazimu baada ya miaka 10 mbele. Tutarajie yote hayo kwa sababu hawajui dini, hawasomi Qur'ani, hawana mawazo ya Mungu. Tutarajie kupata watu makatili baada ya miaka 15 mbele. Na sisi tumekaa tu hivi. Na hii ndo jihadi yetu hii hapa, ndo jihadi yetu. Hii hapa ndo jihadi yetu sisi. Katika zile jihadi tulizokuwa tukizitawanya, hii ndo jihadi yetu ya kuzungumza haya, tunatoa dira, tunawafahamisha watu. Jamani, Qur'ani siachwe hii. Jamani, Qur'ani siachwe hii. Nyie tathminini, tazameni tu nyie, mtaona mambo haya tulikuwa tunazungumza. Mtaona. Leo mfika Zanzibar, kama unaweza kutoka hapa mpaka Amani, kama utakuwa unamkamata mtoto njiani unamwambia hebu somee sura fulani, utafika mpaka Amani. Kuna watoto sura hizo watakuwa hazijui, na ni juzuu ya pili tu hazijui. Shakimbia mavyuoni, hajui kusoma. Mtoto darasa la 4 hayuko chuoni tena. Ukishakumweka kambi miezi 4 tu anaona raha ya nje, kurudi chuoni harudi. Hiyo ishatoka. Atakuhitimishia nani? Atakuja kuombea dua nani? Tupatizame hapo. Tupatizame hapo. Al-Qur'anu nurun. Qur'ani ni nuru. Nilikwambieni kama mlikuwa mnataka kujua Qur'ani ni nuru, hebu fuatilieni mkasa wa skuli ya Kirinjiko, iko Dar es Salaam, iko Dar huko. Kirinjiko, fuatilieni huko. Kuna kadhia moja muhimu sana imetokezea ya mtu aliyokuwa sio Muislamu, kiongozi wa kanisa, lakini mtoto wake kampeleka kwenye skuli ya Kirinjiko kwa sababu mwisho alipokuwa ameandamwa na wafuasi wake, akasema nyewe hamfahamu, kule wanasoma Qur'ani, wanahifadhi Qur'ani, na vijana waliokamata Qur'ani wako bright sana, msifanye mchezo, wachunguzeni. Kwa hiyo nimempeleka mwanangu kule na mimi aende akafanye hayo. Kirinjiko, tafuteni kadhia hii, ipo Kirinjiko, muone faida ya Qur'an. Leo watoto wetu wasome Qur'ani, masomo ndo yale yale, walimu ndo wale wale, sijui kimezidi nini. Kesho Jumamosi kuamkia Jumapili, fanyeni research, randeni katika mavyuo, mnakuta watoto na mikoba skuli kama kawaida yao Jumamosi Jumapili, aliyokuwa akitarajia mwalimu wa chuo kumfinyanga mtoto, mnakuta wao kama kawaida, skuli yao kama kawaida, hapatikani mtoto. Na sio wazee tumekaa tu hivi, tumekaa tu hivi.
Tumekaa wala hatujafikiri, yani ule uoni wetu uko finyu, wala hatujafikiri. Tunahisi hili ni jambo jema, tumetendewa jambo jema.